Roho Mungu atamwambia nini cha kufanya. Lakini leo watu wameshindwa kuelewa. Leo watu wamepungua. Ndio maana Paulo alifika mahali alipouliza habari za Roho Mtakatifu, wakasema hata hatujawahi kusikia habari zake. Maana za Yesu tumezisikia, za ubatizo tumezisikia, lakini habari za Roho Mtakatifu hatujawahi kuzisikia. Kama unakumbuka injili ya kwanza iliyokoa watu 5,000, mitume walisimama wakaomba, Roho Mtakatifu akaja akashuka. Biblia inasema mahala pale pakatikiswa. Tulianza na Roho, tutamaliza na Roho. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe tuifanye kazi yake kwa uaminifu.
Amina. Amen.
Kila mtu hapa ndani yetu akili yake itetee kazi ya Mungu.
Amina.
Narudia tena, kila mtu aliyeko ndani aitetee kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Maana ndio wito nilioitiwa katika huduma. Niliitiwa kuja kuitetea kazi ya Mungu. Ndio wito ulioitwa na wewe kuja kuitetea kazi ya Mungu. Tukae tupambane juu ya kazi ya Mungu. Leo ulimwengu umebadilika. Leo injili imebadilika. Leo watu walioamini wamebadilika. Lakini sisi tusimame katika misingi mitatu. Tusimame kwa habari ya injili ya Yesu. Tusimame kwa habari ya ubatizo. Twende tukasimame kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kanisa hili liongozwe na Roho. Tusiongozwe na elimu. Mtu asikudanganye kaka wewe mtumishi, uwe na elimu, uwe na masters, uwe na nini, usipoteze muda wako. Lilia, garagara, omba Roho Mtakatifu akuongoze kwenye kazi. Na siku zote wanaoongozwa na Roho mara nyingi wanatofautiana sana na mifumo ya kibinadamu sana. Mimi nataka niwaambie, Mungu awatie nguvu waliopo na wasiokuwepo, lakini kwa neema ya Mungu izidi kutimilika ndani mwenu. Mungu awatie nguvu waongozi, lakini akili yenu iwe katika kuitetea kazi ya Mungu. Mawazo yenu yawe katika kuitetea kazi ya Mungu.
Amina.
Ngoja niangalie muda.